Kine.
Majimboni au wapi?
Niko Dar es Salaam majimboni, naenda kesho.
Ah, okay. Bwana, nilikuwa naomba tu
Nilikuwa huko nikarudi, afu nimeenda.
na mimi niko bado niko Dodoma, kesho ndo nakuja Dar es Salaam jimboni. Bwana, nimejikuta simu nilionayo hapa sina namba ya mzee Comrade Kinana. Hebu naomba bwana.
Huwezi kumpata.
Mm.
Huwezi kumpata.
Yupo nchini lakini.
Alikuwepo hapa, si ndio amesaini hiyo tamko lao. Lakini huwezi kumpata. Yaani kumpata kwake ni lazima iwe connection ndefu sana, yaani lazima nichezeshe mimi namna fulani, nipitie kwa watu fulani, yaani kama watu wawili watatu hivi ndio wamfikishie.
Okay.
Sasa labda kama ni jambo la dharura hivi itabidi nihangaike.
Okay, sawa. Nitaka tu kumsalimia na unajua watu jambo amewasemea Watanzania. Wamewasemea huko Tanzania, wamewasemea Watanzania unajua.
Si ndio maana nawaambia mle party caucus wale watu lazima wawe jasiri hii, kwa sababu unajua leo atasema Kinana, kesho atasema mwingine, kesho kutwa atasema mwingine.
Na hawa kistaafu watasemwa sasa itakuwa ni nchi gani?
Itakuwa nchi ya ajabu hivi ya kusemana tu.
Unajua kuna unafiki, lakini ukitaka kujua angalia kundi lilivyopoa leo.
Watu wamekuwa kimya hivi na hao wazee wamechoka, wanaona sasa sehemu inazama, tusiposema sisi aseme nani?
Na hilo tamko hilo hakuna mtu atakayetoka nje ya mstari hiyo, kwa sababu huo ndio kweli, tunadanganyana tu.
Ndio ukweli, ndio ukweli.
Tumekuwa tukinafikiana tu, oh, sasa yako wapi?
Mimi nimebahatika kuiona barua walioiandika pia. Oh, ni balaa kubwa.
Hiyo barua. Kwa hivyo kuna barua ameshamwandikia waliomwandikia katibu wao.
Wamwandikia Msekwa, wamwandikia Msekwa, wameweka ushahidi na nini na ushauri wao how to handle.
Ndio. Na Tanzania wamewasema pigo.
Ameambia bwana, pamoja na kuniandikia jibuni mapigo.
Unajua mzee kwa kama mchochezi fulani hivi.
Sasa yeye anawaambia jamani, nyinyi mmeshachafuliwa hadharani. Nyinyi mkiniandikia sisi mpaka wazee waje wakae wafanye nini, itatuchukua muda. Anzeni kwanza kwa kujibu mapigo huko.
Yes. Haya mapigo yaliyojibu mfikishie salamu zangu bwana.
Lakini nitamfikishia salamu.
Na haya mapigo yaliyotolewa haya. Kaka, tunarudi sasa. Nilikuwa nishasema siku miaka miwili iliyopita kwamba mwisho hata tunaongea lugha moja, ndio hii tunakwenda kuongea lugha moja sasa.
Kabisa tutawekana sawa tu. Wewe haiwezekani. Na wao wanasema mle haiwezekani awamu zote zilizopita, awamu zote nne zilikuwa hazina maana. Inawezekanaje? Wewe umepewa kuwezeka nyumba hivi, unamtukanaje aliyejenga msingi?
Haiwezekani. Haiwezekani hata kidogo.
Unamtukanaje aliyeinua tofali? Unaonekana wewe wa kupiga paa ndio
Akawaambia jibuni mapigo.
unaonekana wewe wa kupiga paa ndio wa maana zaidi.
Wewe ni malaika.
Haiwezekani, si wote binadamu.
Halafu naleta watu wahuni tu hawa mpaka wanapewa na ulinzi, wanakula hela za wapiga kura, walipa kodi. Hivi hawa watu wajinga jinga hawa wametoka wapi?
Huyu dogo anaingia bungeni na silaha, yaani uone hata ulimbukeni wenyewe ulivyo.
Si ni dharau kabisa.
Dharau kubwa sana, kubwa sana.
Mfikishie salamu zake. Simu yake ninayo, lakini simu yangu hiyo nyingine ambayo.
Hawezi kupatikana, hawezi kupatikana. Hizo simu zote hatumii simu za hapa, na alikuwa na simu zake za nje huko, na zenyewe huwa anazizima zima.
Okay, sawa basi mfikishie salamu zangu bwana.
Nitamfikishia kaka.
Sasa mwambie vijana wako bwana wanakusalimia sana, wanakutakia maisha marefu.
Amina kaka, nitamwambia.
Haya, okay, asante sana.
Aliyeinua.